Nashukuru na kukiri kupokea mifuko ipatayo 50 kutoka mfuko wa jimbo, ambayo mifuko hiyo imeletwa zahanati ya Rushimba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, ambapo baada ya kukamilika kwa nyumba ya mtumishi itapelekea wahudumu tuweze kuishi karibu na eneo la kutolea huduma, hali ambayo itapelekea wananchi kuweza kupata huduma kwa muda mwafaka.
Nimekiri kupokea mifuko ya Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi. Kweli tatizo hapa Rushimba tuna tatizo kubwa la watumishi, maana watumishi wanakaa sehemu za Kamua. Mifuko hii tukiitumia vizuri inaweza tukajenga angalau hata nyumba moja itasaidia.
Ninakiri kupokea mifuko 100 ya jimbo la Nyang'hwale. Tuipongeze serikali kwa nguvu inazozionyesha pia kwa vitendo. Tunamheshimu sana mama yetu Samia Suluhu kwa kutuwezesha, sababu hapa tumeshaanzisha ujenzi wa shule shikizi Nyamalapa, lakini hii shule imejengwa kwa niaba ya kupunguza adha ambayo ilikuwa inawapata wanafunzi. Wakaona wananchi kwamba ni vyema tukajenga shule nyingine ili kupunguza hili tatizo, na wanafunzi wengine wanasomea namba 9 wilaya ya Kahama, takribani kama wanafunzi kwenye 40 hivi, shina la Nyang'homango kule bomba namba 2, wanaenda kwa kule kwa sababu ya kuogopa ule umbali wa kwenda Rushimba. Kwa hiyo sasa hii mifuko itatusaidia sana katika ujenzi wa hii shule shikizi kitongoji chetu cha Nyamalapa, na wananchi wameipokea pia, na mimi nasema tumeipokea kwa moyo mmoja, nikiwa na kamati yangu ya mapokezi, kamati yangu ya ulinzi Nyamalapa.
Mifuko kama hii itasaidia sana kutusukuma katika ujenzi wetu. Hivyo tunashukuru sana uongozi wa jimbo, yani Mheshimiwa mbunge alivyotujali. Hivyo tunazidi kuwashukuru sana tena Bwana, tunaomba Bwana hizi mifuko hizi tutajenga na tutakuwa na bidii sana ya kuweza kumaliza kazi hii ili kusudi shughuli ya shule hii tuweze kuimaliza mapema.